Ninajua wote ni ndugu zangu na nimewatumikia kwa uaminifu mkubwa na kwa moyo wa hali ya juu. Na kuwa mbunge sio cheo kidogo. Ukisha kuwa mbunge wewe, hiki duniani ni cheo cha pili kutoka kwa rais. Yaani ni cheo kikubwa cha pili kutoka kwa rais. Inategemea una hekima kiasi gani ya kuweza kukaa na kuzungumza na watu. Usipokuwa na hekima, ukipata cheo kikubwa kama hiki, unaweza ukavimba kichwa na ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Lakini ukijua kwamba cheo hiki ni kikubwa, lakini ukweli ni kwamba watu ambao wanaweza kukupa wadhifa huu na watu ambao wanaweza kuheshimisha kuwa mbunge ni wananchi. Ni lazima ushuke ufanane nao na ucheze nao na kula nao na kuzungumza nao. Ndicho nilichokifanya kwenye mji wa Tunduma ndani ya miaka 5. Kwa hiyo mimi hata siku moja sijawahi kuwa bosi, na ninaamini kwamba kawaida katika maisha ya siasa wale wanaokuchagua ndio mabosi wako, lakini wewe unayechaguliwa wewe ni mtumwa. Kwa hiyo nilikuwa mtumwa wenu na nimetumika kwa miaka 5 kwa uaminifu mkubwa sana. Hakuna mtu niliyegombana naye, hakuna mtu niliyemnunia, na hata siku moja sikusahau kuja Mpemba, kuja kufanya mikutano hapa na kuwaeleza nini nimekifanya na namna gani tutafanya kazi kuhakikisha kwamba Tunduma yetu inasonga mbele. Kwa hiyo haya niliyazungumza na niliyafanya kwa uaminifu mkubwa, nikijua nyinyi ni mabosi wangu. Ndugu zangu, nisingeelewa hivyo, nisingeweza kuja kufanya mikutano hapa wakati tayari nimepokea mshahara, wakati tayari nimepokea posho. Ningesema nimepata miaka 5, ngoja niendelee kupambana kwa sababu huko mbele nitashinda. Lakini nilikuja nikasimama kwenye jukwaa, nikatoa jasho nikizungumza na nyinyi, nikileta mrejesho nini ambacho nimekifanya, ili mseme mbunge wetu tulichotuahidi na ambacho tulikubaliana wakati tunafanya mikutano umeshakwenda kukitekeleza. Kwa hiyo leo nimekuja tena kuhakikisha kwamba ninazungumza na nyinyi ili ikiwezekana mnipe nafasi na fursa ya kuweza kuongoza mji wangu wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma. Kwanza wana wa Tunduma na Mpemba, kwanza niwapongeze sana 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 kwa muda wa miaka 5 mlivyonipa ushirikiano mkubwa. Lakini pia niwaambie, yupo kijana ambaye amekuja kama mpinzani wangu hapa. Niwaambie wana CCM, mimi sikujiandaa hata kidogo kupambana na bwana Silinde. Sikujiandaa hata kidogo. Nilijiandaa kupambana na mtu mzito ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi, Aden Mwakyonde na wagombea wengine. Huyu bwana mdogo Silinde hanitoshi hata kidogo. Hanitoshi na haingii hata serusi moja kwangu. Nilikuwa nimefanya maandalizi makubwa ya kupambana na kiongozi ambaye najua na hekima zake anaweza kasimama akazungumza na watu wakamwelewa. Lakini sikuja hapa na sikuandaa kupambana na bwana Silinde. Silinde anajua kabisa kwamba huko aliko anajua, na ndio maana anaendelea kuleta figisu. Amekata rufaa juzi hapa, amekwenda kuniwekea pingamizi mimi baada ya kuteuliwa, nikamwambia pingamizi la kitoto, nikamjibu kisomi, wakatupa pingamizi lake mbele. Nikamwambia nataka tukutane kwenye 18. Nikamwambia nataka tukutane kwenye 18 tuzungumze mbele ya wananchi. Na leo nimekuja hapa nia yangu kuhakikishia kwamba Silinde ni mtu mdogo sana kwangu kisiasa. Mtu mdogo mno. Na nataka niwakumbushe ndugu zangu kwa nini nasema ni mtu mdogo. Lakini nataka niwakumbushe kwamba kwa nini nawaambieni sio kiongozi, ni mwanasiasa ambaye ni mdanganyifu na ni mtu mwenye propaganda nyingi sana. Ninajua atakuja hapa atazungumza, lakini wakati anazungumza maneno yake nataka niwakumbushe baadhi ya mambo ambayo aliyazungumza na nyinyi mtakiri. Lakini pia wana CCM niwaambie, huyu bwana mdogo Silinde hajakuja kwamba anakuja kuwatumikia Watanzania au wana Tunduma. Amekuja kuwachonganisha nyinyi wana CCM, na ndio maana mnagombana sasa hivi kwa sababu hamkumtegemea. Mmefanya kazi kubwa kukijenga chama hiki, mmefanya kazi kubwa kujenga CCM. Hakuwepo, alikuwa anawatukana kwa upinzani. Leo ameona mmejenga CCM yenu, amekuja amewaondoa, alafu eti anachukua yeye kuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Kwa haya wana CCM lazima muelewe. Wana CCM lazima muelewe haya mambo ninayozungumza. Mlikuwa mnajenga chama chenu. Yeye alizunguka Tunduma, alikwenda Momba, akawatukana sana wana CCM, na niwakumbushe aliyokuwa anayazungumza, ambayo mimi kama mwalimu wake sikujaribu kuyazungumza hata kidogo, kwa sababu nilijua siasa sio ugomvi. Nilijua mtu anaweza kupigia kura wa CCM, anaweza kupigia kura mtu wa TLP, anaweza kupigia kura mtu wa ACT.
Mambo aliyozungumza Silinde, naombeni niwakumbushe wana CCM. Lakini nakumbuka wakati tumekuja hapa kufanya mkutano na bwana Silinde, alisimama kwenye jukwaa kama hivi akawaambia, akasema mnajua CCM ni sawasawa na ukoo wa panya. Akasema nikisema jambo mwe mnasema mwizi, si ndio jamani? Akasema CCM ni sawasawa na ukoo wa panya. Akasema mama, baba mwizi, shangazi, mjomba, shangazi, nani kaka, babu, nani. Kwa alisema CCM ni sawasawa na ukoo wa panya, na akawa anasema kwamba kila mtu ni mwizi ndani ya CCM. Akasema sana mikutano yote, akawasema wana CCM. Leo anasema kwamba eti anawapenda wana CCM, anapiga magoti, anaomba kula. Wajumbe wakamtazama wakasema, umekuja kuomba kula sisi kwetu ambao ni panya na ambao ni ukoo wa panya, kila mtu mwizi. Wakasema tutakufundisha, wakala kichwa chake, wakala kichwa, wakamnyima kura. Baada ya kumnyima kura, wakampa kura Aden Makonde. Wakasema huyu ni mwana CCM safi, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, tunampa kura huyu. Wakampa kura kama ameshindwa kwenye uchaguzi. Unajua ndugu zangu, ukishindwa kwenye kura za maoni, wewe hata ukirudishwa na serikali yako au na chama chako, wewe ni mtu wa kushindwa na umeshashindwa uchaguzi. Kwa hiyo aliwatukana kwenye mikutano, na baada ya kuwatukana kwenye mikutano amerudi anapiga magoti. Yale magoti aliyopiga siku ile wakati anaomba kura kwa wajumbe, sio kwamba ni heshima na adabu, lakini alikuwa anajuta kwa nini alizungumza maneno mabaya kwa wana CCM na leo amekimbilia CCM. Kwa haya ni mambo ambayo nataka niwaambie wana CCM, lazima mjue mmempokea kijana ambaye kwa kweli amewasema vibaya na hana moyo wa kukaa kule, anahitaji madaraka na hahitaji jambo lolote. Kwa hiyo lazima mjue. Lakini jambo la pili ambalo alizungumza bwana Silinde, mnakumbuka wakati anafanya mkutano anaomba kura mwaka 2010 hapa tulikuja naye nikigombea udiwani, wananchi wa Mpemba walilia hapa wakati anazungumza kwa huruma kubwa. Mambo aliyoyazungumza kipindi kile, alisema ndugu zangu wana wa Mpemba, mimi ni kijana mdogo, nimekuja kuomba kura kwenu, ninaomba mniamini, ninaomba mnichague kwa mbunge wenu. Nina sababu za msingi kutokana na binadamu na mambo yaliyonitokea. Akasema baba yangu alifariki, mama yangu alifariki, na sasa hivi ninaishi na bibi yangu, bibi yangu na babu yangu ndio walionilea, na bibi yangu alikuwa kipofu. Watu wakamwonea huruma, wakalia machozi, wakasema tutampigia kura kwa sababu kijana huyu amelelewa na bibi, inaonekana anaweza kuwa na moyo mzuri na akawa mtu safi. Wananchi wakalia Mpemba hapa, wakasema tutakwenda kupiga kura za kuhakikisha kwamba tunampigia yatima anakuwa mbunge wetu. Wakamchagua kuwa mbunge. Baada ya kumchagua kuwa mbunge nikiwa diwani, akaendelea na shughuli zake. Siku ya kwanza tumemaliza tu kuapishwa, ananiambia bwana, naomba msalimie mama yangu. Nikasema mama yako? Akasema ndiyo, naomba msalimie mama yako. Kweli kugeuka namuona mama, na mama mwenyewe bado ni kijana kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza. Nikashangaa nikasema, ndugu yangu, si uliniambia mama amefariki? Akasema ilikuwa ni siasa ili niweze kupata madaraka. Sasa ndugu zangu wana wa Mpemba, nataka nikwambie, huwezi kumzushia mama yako mzazi kifo alafu baadaye mama yako ni mzima ukafikiri kuna jambo la msingi hapo linaloendelea. Mama nakubeba tumboni mwake miezi 9, lakini mama nakubeba mgongoni kwake ukiwa unanyonya karibuni miaka 3. Leo unakuja kumzushia mama yako kwamba amekufa eti upate huruma na watu wakuchague. Hivi mtu wa namna hiyo anawezaje kuthamini wewe kama mama yake alikufa siku nyingi kwa maneno ili aweze kupata madaraka? Anakuthaminije wewe? Mimi nimekuja kuambia wana wa Mpemba muweze kuelewa ninachokizungumza. Mama yake alikuwa hajakufa na leo mama yake anakaa Sai karibu na Sugu, ni mzima wa afya na ni mama ambaye bado ana nguvu zake za kutosha. Lakini aliwaambia humu mkatia huruma, watu wakalia, kina mama wakalia, vijana wakamuonea huruma, wakasema huyu ni yatima. Lakini nawahakikishieni huu ni udanganyifu na uongo aliozoea Silinde. Kwa hiyo anarudi tena hapa anasema kwamba anataka kuchukua Tunduma. Tunduma ichukuliki kirahisi namna hiyo. Na nataka nimkumbushe pamoja na viongozi waliomsimamia kumchekachua Aden na kumrudisha Silinde. Sita Tunduma hawachagui kiongozi kwa sababu ya nguvu ya kiongozi fulani. Wanachagua kiongozi kwa sababu ya kazi.
Mlimwamini Silinde baada ya mimi miaka 5 kupiga kazi, na nikasimama kwenye jukwaa nikaambia namwamini huyu, mchagueni atafanya kazi. Lakini baada ya kupata madaraka alinisahau mimi pamoja na wananchi, hakufanya chochote. Kwa nataka niwaambie huyu bwana mdogo nitamgaragaza, nimejiandaa kumshinda kwa namna yoyote. Na ndio maana baada ya kukamatwa juzi nikasema nitashinda uchaguzi hata kama niko ndani. Wananchi wa Tunduma wanafahamu nimefanya kazi, watapiga kura nikiwa niko magereza. Nikawaambia nitashinda uchaguzi huu na watapiga kura nikiwa magereza bila wasiwasi wowote. Nikaambia nitakuwa magereza lakini nitakuwa mbunge, na mtu wa kuzuia ushindi wa mji wa Tunduma hayupo na hajazaliwa na sijamuona bado. Kwa haya ni mambo ambayo bwana mdogo Silinde aliyazungumza kwenu, na niwape pole sana na mtusamee kwa makosa tuliyofanya. Hatukujua kama kijana yule moyo wake ndivyo ulivyo, lakini nilikuja kumfahamu baada ya kunionyesha mama mzazi kwamba huyu mtu amemuua mama mzazi kwa maneno na mama mzazi yupo. Kwa sababu yote haya aliyazungumza kwenye mikutano yake yote ya kampeni. Kwa ndugu zangu, haya yote nimeona nije niwakumbushe. Lakini jambo lingine mimi nilikuwa najiuliza sana kwamba bwana mdogo Silinde tumempokea, amekwenda Momba, tumemwambia, amesema naenda Momba. Nikasema Mheshimiwa Silinde, mimi nataka kugombea udiwani hapa, wewe endelea kuwepo Tunduma, tutafute mbunge mwingine Momba ili tuendeleze mji wetu wa Tunduma. Akasema hapana, mimi nataka niondoke hapa niende kwenye kitovu cha baba zangu na mama zangu kilikozikwa kule Momba, nikawasaidie waweze kupata maendeleo. Alizungumza maneno haya, mimi nikasema maneno ni ya busara, nikasema nenda basi kafanye kazi. Na watu wa Tunduma wanaomba mno fedha, nikamshangaa nikasema waliokuchangia, na sio utaratibu wa wananchi wa Tunduma kuomba fedha. Mimi nikipita hapa waga na kunywa soda za kutosha na sijawahi kuomba fedha hata siku moja. Nikasema bwana mdogo kalewa madaraka, nikamwambia haya, nenda Momba. Amekwenda Momba kule, tunataka tumuulize kazi aliyoifanya ni ipi? Kitovu cha baba na mama, kitovu cha kwake kilipozikwa, amesema anakwenda kuwasaidia mama zake na ndugu zake. Kipi amekifanya kule Momba? Ukianzia Mlowo pale hakuna barabara mpaka Kamsamba. Ukienda utakuta barabara ina mashimo na ikiwezekana masika magari yanashindwa kufika kwa siku moja, yanakaa siku mbili yako barabarani. Hakuna barabara. Lakini ukitoka hapa Chapwa, ukitoka Chapwa ukifika pale Msambatu utaona barabara imeishia pale. Kwenda kule kwenye jimbo la Momba hakuna barabara kabisa, kwenda Msangano mpaka Chitete hakupitiki kabisa. Lakini pia ukienda barabara ya kutoka Mlowo kwenda ukitoka Mlowo pale unakwenda Msangano unakwenda Chitete, barabara bado hakuna barabara nzuri na hakuna chochote kilichoendelea. Lakini ukitoka Ikana kuna barabara kutoka Ikana Mkumba mpaka Chitete, mpaka sasa hivi haipitiki. Kipindi cha masika huwezi kupita barabara ile. Amewasaidia kitu gani watu wa Chitete, watu wa Momba? Lakini ukitoka kwao kule Kamsamba, ukianzia Kamsamba ukienda Mkulwe, ukija Chilulumo, kuja pale Chitete hakuna barabara mpaka sasa hivi. Leo ameacha kazi kule, ameshindwa kazi, anarudi huku anasema nataka kuwasaidia watoto wa Tunduma. Ukishindwa kijijini, mjini huwezi kufanya kazi. Ukishindwa kuwa na uchungu, ukishindwa kuwa na uchungu alipozika kitovu cha mama yako, ukishindwa kuwa na uchungu alipozika kitovu cha baba yako, na ukishindwa kuwa na uchungu ulipozikwa kitovu chako, tafsiri yake ni kwamba huwezi kuwa na uchungu na watoto wa kambo. Ndugu zangu, wanasema ukishindwa kulea familia yako, ukishindwa kulea watoto wako, jua huwezi kulea hata watoto wa jirani. Huo ndio ukweli. Kwa nataka niwaambie na nitaendelea kuambia kwamba ulaghai huu sitakubaliana nao kwenye mji wa Tunduma. Ni lazima tuweke peupe na tumwambie Silinde huku anakuja kufanya nini, ameshindwa kule. Na leo kule Momba ukienda hawataki hata kusikia jina la Silinde. Na ndio maana wakati amemaliza ubunge wake, akija hapa kesho muulize mkutano wa kuwashukuru wananchi ulikwenda kufanyia wapi? Hajafanya mkutano hata mmoja. Alimsubiri Polepole, wakati anakwenda mnadani pale akaanza kusema mimi nahamia CCM. Watu wa Momba ndio waliomchagua kwa mbunge na sio watu wa Tunduma. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kuambia kwamba tutaendelea kumsema na kumwanika awaeleze anakuja kufanya nini wakati Momba ameshashindwa. Mbunge mzuri wanaposema kwamba nahamia Tunduma, eneo unaloongoza watu wanalia, wanakubembeleza, wanasema tunaomba usihame. Lakini yeye watu walishangilia, waliweka sherehe, wakasema huyu mtakihama ni mzigo mtupu. Juzi hapa mliona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anawaambia kabisa wananchi, anasema Jamani, Silinde ni mzigo mkubwa, mpaka kwenye halmashauri ya Momba walishamfukuza. Wewe ni mbunge gani unaweza kukaa miaka 5 hujakanyaga kwenye kikao cha halmashauri? Wewe ni bungeni tu, ni Dar es Salaam bungeni, Dar es Salaam bungeni, kwenye kikao cha halmashauri hujakwenda hata mara moja. Mimi niwaambie, baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge nilifanya vikao zaidi ya 100 na waheshimiwa madiwani, nikiwa natoka Dodoma na kuja kufanya vikao. Kila kikao kilichoitishwa nilikuja kufanya kikao halmashauri, kwa sababu nilijua ni mzoefu, ni lazima niongoze madiwani wangu vizuri kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa sawa. Lakini mbunge miaka 5 wakawa hajakanyaga, mpaka mwenyekiti wa Momba Chikoti akaamua ndani ya kikao akasema, jamani, tunamuondoa huyu, sio diwani tena, hata shiriki kwenye vikao hivi kwa sababu ameshindwa kushiriki kwa mujibu wa kanuni. Sasa leo anakuja Tunduma kwa watu ambao ni waelewa, ataweza? Ataweza? Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba hawezi kufanya jambo lolote.